Naona wengine wanaongea kwa niaba ya vijana. Mtu just because you have a small body na umevaa jeans doesn't make you a young man. Vijana wenyewe wamekaa chini wakiona it is good for them to go to State House.
Yes.
Na waendi kufanya mambo mingi. State inaitwa State House. State It does not belong to anyone.
House. Yes.
Even the person occupying that house will leave when we decide it. Hello? I understand that there are people here on a payroll to disrupt important proceedings. We PK, ni nini mbaya na wewe bwana? Huwezi niambia tu wewe endelea na unapiga hapo kelele. Bwana. Mr. Speaker, I am under attack.
Wewe unaita Gen Z goon. Sawa, continue. Wewe nyamaza. Wewe. Haki. Upati nafasi tena. Na nimekata kidogo.
Mimi nataka niambie watu. Najua uchumi ni mbaya, depression is iko juu, lakini to pretend kwamba mambo iko sawa. Wacha nianze na jambo la muhimu. And I want to be very much unpopular today. I want to prosecute the issue of goons in the last Maandamano. Our former president has been adversely accused of organizing goons. Na mimi, because I always want to be factual, wakati nimekuwa nimenyamaza siongei sana kuhusu goons, nimekuwa ninaangalia who are the most probable people to organize goons. Nikaangalia kuna jamaa anafanya kazi hapa kwa Governor Sakaja, kwa inaitwa liquor department ya pombe. Yeye pia anajiitanga Gaucho. Na nikaangalia tweet ya Maverick Aoko amemention Gaucho. Na nikaangalia picha za watu ambayo Maverick Aoko amepost. Kaangalia picha ya Gaucho huyu wa Raila. Unajua sasa hapa iko Gaucho mbili. Iko Gaucho ya Raila hii tunajua, na iko Gaucho hii ya Sakaja. So nikawa ninafanya uchunguzi nijue who is the person mwenye amekuwa accused of organizing goons. Oi, kwani leo iko shida gani?
Nilikuwa namwambia nyamaza, endelea.
No, mbona shida inatokea tu hapa hapa?
Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa ndio kuna goon.
I'm just building my point. And my point is, nimekuwa nikifikiria, nikakutana na guni moja ambaye ni mgonjwa amepigwa na wananchi. Guni ambaye yako katika hali mbaya. Nikauliza, wewe nani alilipa wewe? Akataja jina moja, Gaucho. Nikaonyesha yeye picha. Ni huyu? Akasema sio huyu. Nilionyesha yeye picha ya Gaucho ya Raila. Huyu Gaucho, we are on two warring factions. Mimi ni one term, yeye ni guni ya Raila. Sijasema Gaucho sio guni. He is a goon. But ni guni ya nani? Ya Raila Odinga. Na huyu Raila Odinga ambaye tumekuwa na yeye miaka yote, sijawahi kuona Raila akiwa accused of organizing goons in Nairobi. Na mimi najua reasoning ya Gaucho. Akiambiwa organize goons, atapigia Raila simu. Asiposhika atapigia Rosemary. Na siamini kwamba Raila Odinga anaweza kubali Gaucho ahusike na maneno ya kuorganize goons. So nataka as we condemn goonism, let us always strive to be factual. Nikimalizia, Mr. Speaker, Nimeona tumeambiwa badala ya goons sasa wanaleta bandits kutoka huko Tiaty, na huu mbunge anajiita nani? Kamket. Analeta bandits Nairobi. Mimi nataka niulize mtu ambaye hajawahi kula pizza, most probably hajawahi hata kuona lami. Niko sure bandits wakiingia Nairobi wataenda KICC kuona swimming pool, wasahau kazi ambayo imewaleta. Na tunajua wajazoea vitu zingine. Sisi tumeweka pizza mingi sana, wakikuja tutawapea, na kwa sababu wamezoea kula chakula mbichi mbichi, wakikula pizza tumbo itawauma. So wakati wanaenda kujisaidia, sisi tutakuwa maandamano. Tumepanga hii maneno.
Hiyo sasa ndio
So mambo ya yes, wamezoea kula chakula mbichi.
nasikia inaitwa
Hao bandits anaoga uso na mkojo ya ng'ombe. Kweli huyo ni mtu wa kutishia sisi, hatunaleta sisi goons na bandits Nairobi? As I finish, Mr. Speaker, June 25th, nimeona watu wamejifanya watu wa advice mingi, wanakuja kutuambia vile vile tunafaa kubehave.
eh. Eh.
Ukishanikosea hauniambii vile nafaa kubehave.
Kuna vile utaniambia. Hapo sasa.
Ulishanikosea, sasa ni mimi na decide cha kufanya.
Eh. Eh.
Wanasema ati tukienda State House tunakufa. Ojwang alikufa akiwa ameenda State House. Boniface Kariuki alikuwa State House.
Hapana.
Si alikufa hapa?
Eh.
Wale watu walianguka na ndege India walianguka State House. Kifo inaweza hata kupata kwa harusi, mfupa ikunyonge ukufe.
Eh.
Sasa kama sisi fate yetu ni kuenda pale tuuawe, badala tunyanyaswe, tuishi kwa magoti.
Eh. Eh.
Instead of living on our knees, we will choose to die on our feet. Na lazima tuende hapa State House. Juu tumeongea kwa media ni kama hawasikii.
Eh.
Tunatuma video kama hizi hawaoni. Tunataka tuende tuongelee kwa gate, wasikie tukiwa hapo kwa
Hapo mbele ya gate. Hapo kwa gate iko sawa.
hapo kwa gate. Wale wanasema niende, wale wanasema my friend, mwenye ni kama hiyo suti sio yako, because watu wa suti
Eh!
behavior ya mtu wa suti tunajua. Unaona?
Si hata mimi nimevaa suti na nimesema kuwe mbele.
Unaona?
Chama tulitengeneza nini miti zingine muende na huko. Tuko wacha tumalize na hii.
Unajua wanasema nguo ya kuazimwa haisitiri matako.
Itakuja hiyo baadaye. Aya. Eh!
Kiswahili imeenda shule kabisa.
Kiswahili sanifu hiyo.
Hapo kwa kusitiri ndio tuko.
Na Raila Odinga kabla hajaingia broad base alisema kwa msafara ya mamba hakikosi burukenge.
Eh, na hujajua hizi vitu
Sasa hapa iko mamba wengi wamejaa, lakini kwa hii msafara ya mamba iko burukenge
Eh!
ambao wanajifanya mamba, lakini kazi yao ni kuleta mambo ya Kasongo iendelee.
Eh.
Wale watu walilipwa magoons, tuliwauliza SHA inafanya, hawasemi. Walilipwa na serikali, SHA imeshindwa kuwatibu. Hata we ukiwa guni tumetumwa hapa, ujue ukipigwa SHA haifanyi nani? Haifanyi kazi. Harambee!